Asaidu alladhi, mchanga ambao au udongo ambao yutayammamu bihi, unatayamamiwa mchanga huo. Ni upi mchanga unaopaswa kutayamamu? Tushaona kwa sababu zilizopita nyuma kwamba zikipatikana mtu anatakiwa atayamamu, na kutayamamu ni kwa udongo au mchanga. Lakini ni udongo gani huo ambao mtu anatakiwa kutumia kutayamamu? As-saidu alladhi, udongo ambao yutayammamu bihi, ambao unatayamamiwa udongo huo. Anasema shekhe, yajuzu tayammumu, inafaa kutayamamu biturabi tahiri, kwa mchanga wowote ule uliokuwa uko tahir, uko safi. Wa kullu, na kila ma kile ambacho kana kilichokuwa min jinsi al-ardhi, kinatokana na ardhi, basi pia nacho kinafaa kutayamamiwa. Yajuzu, inafaa atayammumu, kutayamamu biturabi tahiri, kwa kutumia mchanga uliokuwa safi. Na si mchanga tu, wa kullu ma, na kila kile ambacho kana kilichokuwa min jinsi al-ardhi, kinachotokana na ardhi, basi nacho pia kinahesabiwa ni mchanga. Wanasema kullu ibn turabi turaba, kila kilichozaliwa na mchanga na yeye ni mchanga pia. Karamli, kama vile aramli, mchanga, walhajari, mawe yanatokana na ardhini hayo pia naweza kutayamia pia. Waljisi, hata jasi. Jasi twalijua eh? Wengine wanaita chokaa eh? Pia inafaa kutayamamia. Yote hayo yaliyokuwa yanatoka ardhini basi yanafaa kutayamamia, kwa ushahidi likauli llahi taala, wa kauli ya Allah mtukufu aliposema fatayammamu saidan tayyiba, fatayammamu saidan tayyiba, ukusudieni mchanga uliokuwa mzuri. Tayammamu ni kukusudia, ukusudieni saidan tayyiba, mchanga uliokuwa mzuri. Wakad ajma ahlu lugha, wamekubaliana wana lugha ala anna saida, ya kwamba neno said, ala Allah aliposema fatayammamu saida, neno said, wana lugha wote wamekubaliana ala anna saida, ya kwamba neno saidi wajhul ardhi, ni ule mgongo wa ardhi, uso wa ardhi, manake vile vilivyoko juu ya nini, ya ardhi, ndiyo kinaitwa saida. Turaban kanan au ghairahu, iwe ni mchanga au chenginecho chochote kilichokuwa kiko kwenye uso wa ardhi kinaitwa saida. Hiyo namba 6. Namba 7, baada ya kujua mchanga gani unaofaa kutayamamia, tumeona kwamba ni mchanga au chochote kile kinachotokana na nini, na mchanga ambao viko katika juu ya ardhi. Sasa kaifiyatu tayammumi, jinsi ya kutayamamu, twatayamamu vipi? Kaifiyatu tayammumi, jinsi ya kutayamamu. Ala almutayammumi, ni wajibu kwa mwenye kutayamamu an yuqaddima nia, kwanza atangulize nia. Ala almutayammim, ni wajibu kwa mwenye kutayamamu an yuqaddima nia, atangulize nia, kwa sababu ni ibada, ibada yote lazima ianze na nia. Kwa unapotaka kutayamamu kwanza utangulize nia. Watakaddama alkalamu alaiha, na yalishatangulia maneno ya kuizungumzia nia fil wudhui, katika udhu. Tushaizungumza sana nia ni nini, tushazungumza kwamba nia si maneno kama alisema sijui nawaitu kadha kadha, tushapita huko kwenye udhu eh. Nia si maneno, ishazungumza huko nyuma. Baada ya nia, thumma yusammi llaha taala, kisha ampige bismillah, ataje jina la Allah, yani aseme bismillahir rahmanir rahim. Yusammi llaha, amtaje Allah taala mtukufu, kwa maana apige bismillah. Shapiga bismillah, kinachofuata wayadhriba biyadaihi, apige kwa kutumia mikono yake, aliyad, viganja eh. Siku zote katika lugha ya Kiarabu neno yadi likitajwa yadi likaachwa hivyo hivyo aliyadi inakuwa ni hii eh? Tunaelewana eh?
Na kama itataja yadi ikawa haikusudiwi hii, lazima kutakuja takyidi. Kama kule imekuja waghsilu aidiakum, ikaja ila almarafiq, kosheni mikono yenu mpaka wapi? Marafiq. Kama haikuja neno ila almarafiq, imekuja tu waghsilu aidiakum, tungekosha hapa. Kwa sababu hii kilugha ndio inaitwa yadi Na ndio maana hata kule imekuja asariku wasarikatu faqta'u aidiyahuma, kateni mikono, hatukati huku wala huku tunakata hapa, kwa sababu neno yadi likitamkwa likawa ni mutlaq, limeachiwa, basi hii ndio inaitwa nini? Aliyat. Nafahamika nafikiri. Kwa hiyo anasema wayadhrib, baada ya nia na bismillah, linalofuata namba tatu, wayadhribu biyadaihi, apige kwa kutumia viganja vyake, as-saida tahir, au pige mdongo uliokuwa safi. Kuupiga kwa maana yake ni hivi tu, sio kupiga ndio upige makofi pale, hapana, ni hivi. Sawa Unapiga maana yake unaweka hivi mikono yako kwenye huo udongo unayotayamamia. Halafu wayamsaha bihima, ukishakupiga hivyo, na kinachofuata baada ya kupiga kwanza ukumte hivi. Shekhe hapa hakusema unakumta au unapuliza, maana hautakiwi kujipaka mavumbi a. Kwa hiyo ukisha kukumta, wayamsaha bihima, apake kwa viganja viwili hivyo, wajhahu, uso wake, wayadaihi, na viganja vyake, ila rusughaini, mpaka kwenye vifundo hapa. Rusugh hii ndio rusugh Si tumezoea kutayamamu ni mpaka wapi? Kwenye mirfaq. Ipo hadithi hiyo, lakini kidogo mashiko yake ni maukufu. Hadithi iliyothibiti hasa ni kutayamamu mpaka kwenye nini? Viganja. Na hata Qur'ani imetaja wamsahu biwujuhikum wa aidikum, ndio imekuja pakeni nyuso zenu na nini? Aidikum. Haikusema ila marafiki, tofauti na kwenye udhu Udhu imetaja waghsilu wujuhakum wa aidiakum ila almarafiq, lakini kwenye kutayamama imekutaja tu aidikum min, na tumesema kilugha aidi maana yake ni hapa. Kwa hiyo nasema tunapaka kwa kutumia viganja viwili hivyo, masaha bihima wajhahu, napaka uso wake, wa yadaihi, na viganja vyake, ila rusughaini. Haya yataonekana mageni mpaka kwenye rusughaini, kwenye vifundo. Upakaji ni ule ule kusha kupiga pigo lako moja kwa mujibu wa sunna Kwa mujibu wa wanafikihi ni mapigo mawili. Kwa mujibu wa hiyo hadithi ingesema tayammum darabatani, imesema Hadithi na kama sikosei imepokewa na Jabir, Abdullah bin Umar, Abdullah bin Umar. Sawa, anasema tayammum darbatani, kutayamamu ni mapigo mawili, darbatan lilwajhi, pigo moja ni kwa ajili special ya kupakia uso, wa darbatan liliyadaini, na pigo lingine ni kwa ajili ya mikono miwili, ila almirfaqaini, mpaka kwenye mirfaq. Hiyo imekuja kutaja kupaka mpaka kwenye nini? Mirfaq, lakini ni hadithi maukufu, mashiko yake hayakuthibiti uzuri. Hii ndiyo ambayo imethibiti, aya imesema hivyo. Sasa upakaji kwa mujibu wa sunna ni pigo gani? Moja hilo hilo kwa mapako yote mawili. Napiga, unakumta, unapaka uso wako, sawa Unakuja unapaka na viganja. Viganja unapakaje? Ni hivi, tuoneane vizuri. Unaweka mkono wako unaoanza kupakwa ni wa kulia, kwa hiyo unauweka hapa. Nilivyoweka mnaniona nyote tayari. Unaupeleka upo, alafu gumba yangu hii imekuja kumalizia hapa. Huu tayari tuko pamoja. Nakuja na huu naweka hapa, napeleka hivi nyuma, nageuza hapa, namalizia hivi. Shensha tayamamu, naambiwa kama nilikuwa na janaba lishatoka. Sasa wewe akili yako kama haikubali, ndio Saidina Ali kishatwambia lau kana dinu birai, dini haendi kwa mujibu wa nini? Wa rai. Lakini kwa wale wanaopaka kwenye mirfaki wao kwa kutumia ile mirfaki manake ni ile ushapiga pango la kwanza na kumta. Wao wanasema lazima kwanza mchanga uhamishe, masharti yao ukusanye vishungu viwili uhamishe kwanza ule mchanga, uondoe pale, uweke, alafu ukusudie hasa kwanza. Tuko pamoja? Alafu ndo unapiga lile la kwanza pa unakumta napaka uso, sawa, hilo basi tena Unapaka piga jingine, unakumta ndio kwa ajili ya mikono, na ile unakuja hivi hivi nayo. Unakwenda nao mpaka unafika huko kwenye mirfaki eh? Jamaa anafahamisha kwa wanaopaka mirfaki eh? Ukifika hapa unageuza hivi. Unakuja nao hivi, unamaliza hapo. Huu tayari. Nakuja na huu. Nakuja nao chini hivi, napitisha huku mpaka mirfaki hapa, nageuza, namalizia hapa. Shekhe, insha tayamamu. Kama ulikuwa una janaba huruhusiki kufanya ibada, sasa waruhusika. Sheria ishakukubali eh? Naam. Anasema wayadhriba biyadaihi as-sa'ida at-tahir, apige kwa mikono yake udongo uliokuwa safi. Wayamsaha bihima, apanguse au apake kwa viganja hivyo, wajhahu, uso wake, wa yadaihi, na viganja vyake, ila rusughaini, mpaka kwenye vifundo viwili hivi, rasughaini, yani hichi na hichi eh? Anasema shekhe, walam yurid fi dhalika, hapajapokelewa katika suala hilo asahu, hadithi iliyokuwa sahihi zaidi, wala asrahu, wala iliyokuwa wazi zaidi, min hadithi Ammari, kuliko hadithi ya Ammari bin Yasir. Yani ndio hadithi katika zile kuzungumzia jinsi ya utayamamuji, hadithi ya Ammari ndiyo hadithi sahihi zaidi na ndiyo iliyokuja kuweka wazi zaidi. Ziko zimepo, lakini sahihi zaidi haijapokelewa kuliko hadithi ya Ammari bin Yasir, na iliyokuwa wazi zaidi hiyo ndio iko wazi zaidi. Qala, amesema hivi, ajinabtu, Ammari bin Yasir asema nilipata janaba, falam asibil maa, nikatafuta maji sikupata. Sasa anajua kwamba ukikosa maji watakiwa utayamamu, lakini akahajajua jinsi ya utayamamuji ni upi. Anasema fataamaktu fi saidi, nikagaragara kwenye udongo. Alikuwa anajua mtu akipata janaba hukumu yake si kueneza kiwiliwili maji. Sasa hajua sasa maji sina kutayamamu, hajua pia basi ina maana ni kujieneza mchanga mwili mzima. Kwa hiyo najimwagia je? Sasa acha nigaragare. Kuna hadithi moja sema nigaragara kama vile tamarrahu daba, kama anavyogaragara mnyama. Punda ushamuona akikoga eh? Anakoga mchanga, anajigaragara kile. Sema mie nikaga ndio atayamamu, akajua kutayamamu ni kujieneza mchanga. Kwa fataamaktu fi saidi, nikagaragara kwenye udongo, alafu wasallaitu, jamani shatayamamu nikaswali. Kumaliza kuswali, fadhakartu dhalika linabii sallallahu alaihi wasallam, nikaenda nikamuhadithia hilo mtume. Na huyu bwana alitumwa na mtume kwa haja fulani, ndio alipokwenda kwenye kutekeleza haja alikamkuta hivi. Akaja akamzungumza Rasulullah, kule ulikonituma bwana nilipata janaba. Sasa maji nimetaka sijapata, au kafa imetayamamu, au mtayamamu, sema niligaragara. Kaambia asha, tafuta kujiumiza bure bwana. Tuko pamoja eh? Fakala, mtume akamwambia hivi, inama, hakika si vinginevyo, kana ilikuwa yakfika hakadha, inakutosha wewe hakadha kufanya kama hivi. Akamuonyesha sampuli. Kwa hiyo mtume sasa, wadharaba an-nabiyu sallallahu alaihi wasallam, akapiga mtume rehema na yake bikafaihi, kwa viganja vyake, al-ardha, akapiga ardhi kwenye viganja vyake, wanafakha fihima, alafu akavipuliza. Maana usijipake mavumbi ukatisha kama shetani wa kumbwaya. Wengine hawamjui shetani wa kumbwaya yu vipi, wengine wajua, sawa eh? Kwa hiyo akapuliza au kufanya hivi eh? Ehe, alipokusha kupuliza, thumma masha bihima, kisha akapangusa kwa viganja hivyo wajhahu, uso wake, wakafaihi, eh? Maana hii ndio sema haikusema hata yadai, kwa sababu yadu pengine na huu pia yadu, si ndio? Kazi imekuja sasa kafaihi, na viganja vyake. Sasa ukija kusema hapa kiganja cha kusudiwa mpaka mirfaki, mirfaki haitwi kafu. Kwa hiyo kapaka na kafaihi, viganja vyake. Hadithi hii rawahu Shaykhan, imepokewa na mashaikh wawili kwa maana Bukhari na Muslim. Wa fi lafdhin akhar, na katika tamko jingine imekuja hivi, Mtume alimwambia Ammari, innama, hakika si vinginevyo, kana yakfika, ilikuwa inakutosha wewe, antadhriba bikaffaika, kupiga kwa viganja vyako, fiturabi, kwenye mchanga, thumma tanfukhu fihima, kisha ukavipuliza viganja hivyo, thumma tamsahu bihima, kisha ukapangusa kwa kutumia viganja hivyo viwili, wajahaka, uso wako, wakafaika, na viganja vyako, ila rusughaini, mpaka kwenye hivi vifundo viwili, kwa maana hichi na hichi.
Sasa haya, wewe ukitayamamu hivi leo shekhe, watu wa leo tulivyozoea julikana hawakufuata, unajua ile hajatayamamu, maana ajua kutayamamu mpaka ufike huku. Uzu si untia mpaka huku. Sasa kwa kuwa tukutana kwa uzu watia mpaka huku, pia ilikuwa pia ukinawa uso kwa maji, basi nawa nayo, chukua mchanga jimwagie humu, unawe uso vile vile, na miguu pia chukua mchanga ujikoshe kwa mchanga ujimiminie. Kiasi hichi wanachokifanya watu, wanafanya kiasi baina ya udhu na tayammum, ni kiasu ma'al fariq, ni kiasi kinaitwa ma'al fariq, ni kiasi ambacho kuwa kinakataana, hakikubaliani kwamba eti ukafanye makisio ya kwamba kwa sababu udhu wakosha mpaka hapa, basi na kutayamamu inabidi upake mpaka hapa. Si kwa kiasi, labda upake kupitia hiyo hadithi ipo jamani, Lakini hadithi yenyewe ni maukufu ya Abdullah bin Umar. Hii ndio hadithi sahihi zaidi, imetaja kafai, na aya pia tumeiona inataja nini? Yadaini famsahu biwujuhikum wa aidikum minhu. Na tumesema kilugha likita neno yadi ni huu, ndio yadi, na ushahidi ya kwamba yadi ni huu hata kwenye aya aliposema sariku wa sarika faqta'u aydiyahuma, hakatwi huku, imetajwa yadi, kateni yadi zao, zakatwa humu, sio yadi za gari, yadai, kateni viganja vyao, maanake yadi bimaana alkaf. Tayamamu uchekeshe watu, watu watakucheka kwa utaona utaambua ndo wale tuliambiwa akhiri zamani watakuja mashehe watoto watoto wataisoma Qur'ani haifiki hata shingoni mwao. Tasomewa hadithi hiyo, na hadithi sahihi kabisa ipo, lakini sasa hiyo matumizi inayotumiliwa sio chembelecho. Maneno ya Sayyidina Ali anasema kalimatu haqi yuradu biha batil, maneno ya haki lakini watu wakusudia kuyatumia kwenye batili. Na hadithi hii ya pili rawahu Daraqutni, imepokelewa na Daraqutni. Fa fi hadha alhadithi, katika hadithi hii al-iktifaa inaonyesha kwamba mtu inatosheleza bidharbatin wahida, inatosheleza pigo hilo moja tu kwa mujibu wa hadithi hizi. Wal iktisari, na pia inatosheleza fi mashi yadaini, katika kupaka viganja viwili ala alkaffaini, juu ya viganja viwili tu. Wa anna, na kwamba mina sunna, katika sunna ya Mtume, liman tayammama biturabi, kwa kila atakayetayamamu kwa mchanga, sunna ya Mtume an yanfudha yadaihi, kwanza ayakumute mikono yake, wa yanfahuhuma minhu, na ayapulize kwanza, kumute na pulize. Wala yuaffaru bihi wajhahu, asiupake mavumbi uso wake. Kando ntayamamu she mtu akikuona atishika vipi, ametayamamu. Yani unatayamamu na wala mtu hakujui, sasa hata akikuona kwamba bwana ulitayamamu kwa mchanga, hujipaki vumbi. Tupo pamoja? Hiyo namba 7. Namba 8, ma yubahu bihi tayammum, ni mambo gani ambayo yanahalalika kwenye kutayamamu? Yani ukishatayamamu sasa wahalalikiwa kufanya nini na nini kwa tayamamu yako? Kama vile ambavyo udhu, ukishatia udhu kuna mambo gani na mambo gani yanakuwa halali kwako kuyafanya kwa udhu wako ulioutia. Sasa na hapa ma yubahu, yale yanayohalalika bihi, kwa mambo hayo, atayammumu, kwenye kutayamamu. Anasema atayammumu badalun min alwudhui, kutayamamu ni badala ya udhu. Lakini kishafi haiko hivyo, na baadhi ya madhehebu mengine kishafi haiko hivyo, lakini kisunna atayammumu ni badala min alwudhu, ni badala ya udhu. Nini maana kusema badala ya udhu? Maanake kwamba ikiwa udhu ulikuwa ukiutia wafaa kufanya mambo haya na haya na haya na haya, kwa hiyo ukikosekana udhu wa maji ukitayamamu, manake ni badala yake, maana yale ambayo yalikuwa yakufaa kuyafanya ukiwatia udhu wa maji, basi yatakuhalalikia kuyafanya yale yale ukitia udhu wa nini? Wa kutayamamu. Lakini imesema kishafi na baadhi ya maulama wengine hawako hivyo, wao wanachukulia jambo la kutayamamu si jambo thabiti. Tupo eh?
Na ndio mama wakaeka mashati tele, mashati mengine ukiyatizama kama ya ajabu fulani hivi. Maana wanakwambia haifai kutayamamu kwanza kabla hujatayamamu, kwanza ukitafute kibla kwanza. Kwa maana ukaja ukatayamamu alafu ukaanza kibla kiko wapi, batili. Shida shida. Kwenye udhu wa maji unaweza ukatia udhu alafu ukatafuta kibula. Si tatizo eh? Lakini kwenye kutayamamu kwanza utafute kibula kwanza. Isikuwa yani ukishatayamamu pale pale papa umemaliza shekhe uanze kuswali. Sio tena umeweza kutayamamu tena kibla kiko wapi bwana? Hakiko huku, hakiko huku. Tayamamu yako itakuwa batili. Tena isitoshe kutayamamu kwako huko usiswalie ila swala hiyo moja tu. Sio ukasema sasa kuna na baadia hapa napiga na baadia na kabla, ukitaka piga baadia ukatayamamu hata kama hujahuduthi. Ndio maana kuonekana kwamba kwa upande wao wao kwamba ile jambo si rasmi, kama limekuja kama kusevu muda tu kwamba ule muda usipite bure bure, kwamba hujafanya ibada bidi ufanye kwa sababu tu isipite ule muda hujafanya. Na vile vile ukija ukiyapata maji, hii swala hii uirudishe hii. Ni kwa sababu kwamba ile sika haini kama jambo ambalo halijathibiti vizuri. Tuko pamoja? Lakini kwa upande wa ahli sunna wao wal jamaa hawa wanasema kutayamamu ni badala ya udhu. Ikiwa udhu ulifaa wewe kutia udhu halafu ukatafuta kibula, basi na kutayamamu waweza tayamamu halafu ndo ukatafuta kibula. Ikiwa udhu ulifaa kutia udhu halafu ukaswalia kablia na baadia na ukaulinda kama umeulinda, ukaja ukaswalia na swala nyingine ya faradhi, basi na kutayamamu vile vile uweza kuswalia swala hata 20 ikiwa tayamamu yako haijabatilika kwa yale yenye kubatilisha nini udhu. Tuko pamoja? Anasema badalu min alwudhu'i walghusli, ni badala ya udhu na kukoga. Kama ikiwa mtu alipata hadathi kubwa, alitakiwa apate maji ya koge, akishakoga anahalalikiwa na nini? Basi vile vile kama ulikuwa unatakiwa ukoge na maji huna, ukatayamamu kuondosha hadathi kubwa, basi ni badala ya kukoga. Kwa maana yale yale yaliyokuwa anakolesha baada ya kukoga, basi yatakuhalalikia baada ya kutayamamu vile vile. Inda adami almai, lakini itakuwa ni badala ya udhu na badala ya kukoga pale yakikosekana maji. Kwa maana hiyo fayubahu bihi, atahalalikiwa mwenye kutayamamu maana yale yote yubahu bihima, yanayohalalikiwa na yale mawili. Mawili yepi? Udhu na kukoga. Kama ambavyo ukitia udhu wahalalikiwa na nini, kama ambavyo ukikoga kwa maji wahalalikiwa na nini, basi ndivyo yatakavyokuhalalikia kwa kutayamamu. Ma yubahu bihima, yale yote yanayohalalika kwa kukoga au kukoga au kutia udhu, basi pia yatahalalika kwa kutayamamu. Sio mpaka hapo nimefahamika? Tuko eh? Minas salati, kuanzia kuswali utakuwa ni halali kwako. Wa masul mashafi, kugusa msafu, wa ghairihima, na mengineyo. Wala yasharitun, wala hakushartishi lisihatihi, kusihi kutayamamu dukhulul waqti Maana kule nilisahau kukuambieni Kishafi pia katika mashartio pia lazima wakati uwe umeshaingia wa sala. Usije ukatayamamu sasa hivi na swala kwa ajili ya Isha, wakati wa sala Isha nini bado batili. Hilo sharti halipo bwana. Kama ikiwa uweza kutia udhu hata sala haijafika ukatia udhu alafu udhu wako kwa ushuko kwa swala sala ikifika, na kutayamamu ndio hivyo hivyo badala yake. Hakuna hilo sharti lisihatihi kusihi kutayamamu dukhulul wakti, kwamba lazima uingie wakati ndio utayamamu. Akisema hakuna, usio kusema mbona kwenye vitabu tumeona. Akusudia hakuna kwa maana hayakuthibiti hayo. Walil mutayammumi na kwa mwenye kutayamamu anayo haki an yusalli bitayammumin wahid, kuswali kwa tayamamu yake moja, mashaa min alfaraid, kuswalia sala takazo katika faradhi unayo haki. Asema walil mutayammumi, Na kwa mwenye kutayamamu, an yusallia, anaweza kuswali bitayammumi alwahidi, kwa kutayamamu kwake mara moja, akaswalia mashaa min alfaraidhi wan nawafil, anazozitaka katika sala za faradhi na sunna vile vile. Kama ulitayamamu adhuhuri kwa mfano, sharti iwe zile sababu zipo za kutayamamu, Basi ukatayamamu adhuhuri, ulipotayamamu ikawa wewe tayamamu yako haijabatilika, yani hujahuduthi, hujaenda chooni, hujaenda kufanya haja kubwa wala ndogo wala ikafika alasiri utapigia, ikafika magharibi, hata zilizobaki zote waweza swalia utakazo swala, alimradi hoja uchunge, kama vile ukiuchunga udhu basi ndio hivyo hivyo. Tupo pamoja? Fahukumuhu hukumul wudhu, hukumu yake ya kutayamamu ni ile ile hukumu ya udhu. Fahukumuhu hukumul wudhu, ai hukumuhu ka hukumil wudhu. Imekuwa hapo ni tashbihin baligha, Imeondoshwa adatu tashbihi na wajhu shabahi. Hukumuhu hukumul wudhu, ilikuwa iseme kama sasa kusema hukumu ka hukumi alwudhu. Hukumu ya kutayamamu ni kama hukumu ya udhu. Ikiwa wewe ukitia udhu unaweza ukachunga udhu wako ukaswalia sala utakazo, madhali ungu udhu umeuchunga, basi ndiyo hiyo kutayamamu, unaweza kuswalia swala utakazo, ziwe za faradhi ziwe za sunna, madhali tayamamu yako umeichunga haijabatilika kwa kufanya jambo la kuhuduthi. Sawa bisawa, ni sawa kwa sawa, hakuna tofauti. Ushahidi wa hayo fa an Abi Dharri radhiyallahu anhu, Sheikh sana jengea ushahidi Kutokana na Abu Dharri Allah amridhie, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, hakika mtume kasema hivi, inna saida, hakika udongo, tuhurul muslimi, ni kitoharishaji cha Muislamu, kitamtoharisha tena, wa in lam yajid almaa, hata kama hajayapata maji, 10 sinina, miaka 10 au hajapata maji, udongo ni tohara yake. Hata kama hajapata maji miaka 10, tokeze hajapata maji, basi miaka 10 yote atakuwa anafanya ibada kwa kufanyeje? Kwa kutayamamu. Lakini fa idha wajada almaa, sasa akiyapata maji, faliyamassihu basharatahu, basi augusishe ugozi wake maji. Fa inna dhalika khairu, maana kufanya hivyo ni bora kwake. Maana sheikh, kama unkaa miaka 10 wewe hujapata maji watayamamu, sawa. Sasa ukiyapata siku hiyo unalazimika ufanyeje? Ugozi wako utie maji, maana ukakogeshe, maana utakuwa wewe si binadamu, utakuwa kama ng'onda eti. Siku 4 tu wewe hujakoga shekhe, basi siku ukiyapata maji inabidi ufanyeje? Ugozi wako ugusishe maji, utie maji, kwa maana ukoge. Lakini kama hujapata hata miaka 10, kuna miaka 20, udongo unakutosha, ni tohara yako. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema. Hadithi hii rawahu Ahmad wa Tirmidhi, imepokewa na Imam Ahmad na Tirmidhi, wa sahahahu, na ameisahihisha hadithi ni sahihi.